Nguli wa diplomasia nchini Urusi, lakini pia waziri wa mambo ya kigeni wa taifa hilo Sergei Lavrov amesema kwamba mpango wa amani wa rais wa Marekani Donald Trump ni jambo jema zaidi mezani, lakini kwa sasa halijatatua kikamilifu mzozo wa Israel na Palestina. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei Lavrov amesema kwamba bado kadhia ya Israel na Palestina haijatatuliwa isipokuwa tu ni eneo dogo la Gaza katika nchi ya Palestina ambalo limepata mapatano kati yake pamoja na Israel. Hamas imewachilia mateka wote 20 walionusurika waliotekwa na kundi hilo wakati wa uvamizi wa Israel miaka miwili iliyopita. Wakati wa uvamizi wake Israel miaka miwili iliyopita. Na Yerusalem Magharibi imeanza kuachilia wafungwa 2000 wa Kipalestina kama sehemu ya ramani ya njia ya Trump yenye hoja 20 ili kumaliza vita vya ukanda wa Gaza. Rais wa Marekani aliwasili Israel kwa hafla hiyo akihutubia bunge la kitaifa la nchi hiyo Senate. Alisema kuwa mabadilishano hayo yaliashiria mwanzo wa zama za dhahabu za Mashariki ya Kati. Akizungumzia mpango wa Trump kupitia vyombo vya habari vya Kiarabu siku ya Jumatatu, Sergei Lavrov alisema kwamba Urusi imeuthamini mara kwa mara kama jambo bora zaidi kwenye meza ya mazungumzo kwa sasa. Ni muhimu kukomesha umwagaji damu haraka iwezekanavyo na kutatua matatizo makubwa ya kibinadamu huko Gaza, alisema. Vita vya Gaza vimekwisha, lakini bado kadhia ya Israel na Palestina haijatatuliwa, alisema waziri huyo wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov. Alisisitiza kuwa mpango wa Trump unaangazia zaidi hali ya Gaza, huku akihutubia taifa la Palestina kwa maneno ya jumla zaidi. Marekani na Israel zilikuwa nchi mbili kati ya 10 ambazo zilikataa kata kata suluhisho la serikali mbili, kwa maana kuwepo kwa serikali ya Israel pamoja na Palestina katika mkutano wa mwezi uliopita wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nyingine ni pamoja na Tonga, Palau, Nauru na Micronesia. Suluhisho wa mwisho wa mzozo kati ya Israel na Palestina utahitaji kuundwa kwa taifa moja mhimili wa eneo la Palestina ndani ya mipaka ya mwaka 1967 kulingana na maazimio ya husika ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lavrov anasema Moscow inabakia kujitolea kwa suluhisho la serikali mbili kwa mzozo huo, aliongeza Lavrov. Mpango wa Trump unakubali kujitawala na utaifa kama matamanio ya watu wa Palestina, lakini unasema kwamba masharti ya hilo yanaweza kuwa tayari wakati maendeleo ya Gaza yanaendelea na wakati mpango wa mageuzi wa mamlaka ya Palestina unafanywa kwa uaminifu. Hata hivyo, ameelezea namna ambavyo vita hivi huwa vinatokea. Vita hivi kati ya Waarabu wa Palestina lakini dhidi ya Wayahudi wa Israel vinatokea kwa sababu bado hakujaundwa taifa la Palestina. Anasema kwamba Israel mara kadhaa imekuwa ikifanya uvamizi katika maeneo ya Wapalestina na hii itasababisha juu ya kadhia nyingine ya vita na umwagaji damu mwingine kati ya Wapalestina na Waisrael. Amezungumzia kuhusu eneo la Ukingo wa Magharibi ambapo Israel imeanzisha ujenzi wa takribani makazi 3,000 kwa ajili ya walowezi wa Israel huko katika eneo la Ukingo wa Magharibi, jambo ambalo Sergei Lavrov anasema bado kadhia hiyo haijatatuliwa. Marekani na Israel zilikuwa nchi mbili kati ya 10 ambazo zilikataa kutaka suluhishi la serikali mbili katika mkutano wa mwezi uliopita wa baraza hilo. Nchi ya Palestina kwa sasa inaungwa mkono na wanachama 157 kati ya 193 wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mara kwa mara kwamba taifa la Palestina halitatokea kamwe. Israel ilianzisha operesheni yake ya kijeshi huko Gaza kujibu shambulio la Hamas ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 250 walichukuliwa mateka mnamo Oktoba mwaka 2023. Kiwango cha majibu ya nchi ya Kiyahudi ambalo limechukua maisha zaidi ya watu 67,000 na kuacha karibu 170,000 kujeruhiwa kulingana na mamlaka ya afya ya eneo hilo, imelazimisha kufufua idadi ya nchi kutoa misaada kwa ajili ya Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.